So we have other stories, eh? And also at the same time, ninaona hapa that is the county government of Nakuru, that is kwa page 7 pale chini, that is naona hapo wamesema public no notice, waiver of 100% interest on land rates from 1st May to 15th June 2025.
Mhm. Mhm. Mm. Wamewekewa waiver.
Yes.
Okay.
That is kuna zile that is land rates ambazo zinakuwa pale, so watu wanafaa waende walipe hizo rates, na saizi kuna hiyo waiver ambayo imepeanwa hadi that is 15th of June, so watu waweze kulipa.
Mhm. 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 Mhm.
Na ukiangalia hadi hapa, that is wamepeana the bank account ambao mahali unafaa kulipa hiyo ya the rates pale, na this is a good thing, ndio watu wasema hawakupatiwa time enough.
Mhm. Mhm. Yeah, wamepatiwa time.
Yes.
Yes.
So this is a good initiative ambayo iko pale, na pia at the same time kwa gazeti la Standard page 9, ninaona that is the National Assembly wameanza, that is kuna ile hearing ambayo imekuwa ikiendelea na wameweza kupeana nafasi ili Wakenya waweze kupeana their views na yeah, inaona hapa that is kuna discussion ambayo imekuwa ikiendelea na kuna bill ambayo imekuwa that is ya kuamend some of the things, and kuna three questions ambazo ziko hapa.
Mhm. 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 On what exactly? Mhm. Mhm. Mhm.
That is the first one is that is mambo ya the National Government Constituency Fund, that is for the purpose of ensuring a reasonable access.
Mhm. Hiyo ndio ya kwanza.
Yeah, hiyo ndio ya kwanza.
Because it's affecting them. You know? Yeah.
Yeah, na wanaisupport hapa, that is wakisema that is kulingana na zile functions ambazo zinakuwa pale kwa constituency, that is to ensure and participation of the people in the identification and implementation priority to the national government programs.
Mhm. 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 Mhm.
Second one is the Senate Oversight Fund, to ensure that the Senate is adequately empowered and resourced to perform its oversight functions.
Mhm. Mhm. Mhm.
And the third one, the National Government Affirmative Action Fund, to ensure that to enhance the that is the measures of the national government and affirmative action.
Mhm. Mhm.
So na ninaona hapa that is the schedule of the hearings zimeweza kuwekwa in so many other places, in so many places.
Mhm.
Kama hapa ninaona that is kama ni Nakuru County, ninaona hapa wamesema discussion itakuwa pale Kenya Red Cross Hall, Nakuru, na that is hii mambo yote itaendelea hadi that is 10th of June 2025.
Mhm. So Kenyans are supposed to be there to participate?
Yes.
Wananchi, make sure that you participate so that you won't be left out and at least they will have an understanding of what will be there.
Yes. Exactly. Na ni vizuri watu waende watoe maoni yao because sasa ukiangalia sasa kama saizi ndio watu wasianze kusema, "Oh, hatukuambiwa, hatukujua, hii mambo hatujui ni gani."
Yeah. Hatujui. Especially the young people should go and participate with Kimotho.
Exactly.
Mm-hmm.
Na at the same time, kwa sababu kama hii mambo ya NGCDF imecome up, because kuna wakati ambao maybe kulikuwa na ile constitution interpretation ya kwamba nao haifai kuwekwa pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ndio nafikiria ndio maana watu wanataka waende watoe maoni yao iweze kurudi, kwa sababu tumekuwa tukiona ikisaidia sana.
Yeah.
Na pia the Senate hawajakuwa na any fund because that is tukianza now the office of the president iko nayo, governor ako nayo, then tunaenda kwa women rep ako nayo, kwa MP ako nayo na MCA.
Mm-hmm. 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 MP. Mm-hmm.
So Senate hakuna mahali alikuwa anahusikana. So na that's why na unajua the same time mnamtarajia akuje kwa ward, akuje afanye oversight, akuje aangalie kama kuna project fulani, akuje afanye verification.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So you can mnamu expect aende all over na hakuna fund ya kuweza kufanya hii oversight. So ndio maana wanataka waende kuna hiyo public participation ndio wakuwa wakipatia fund.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua wakati wanapatia fund ya oversight inamaanisha pia kutakuwa na employment pale, kwa sababu si yeye atakuwa anakuja ati kila siku, kuna kuwa na watu wake ambao watakuwa pale wanaweza kupeana information, na pia itakuwa mzuri kwa sababu akipewa hii fund, pia magavana watajua wanaangaliwa, na si gavana peke yao, hadi MCA, kwa sababu Senate ndiye anafanya oversight of the county functions, na the county functions inaanza from the MCA now hadi now to nini kwa governor, na at the same time pia kwa women representative, kwa sababu pia naye anahusikana na mambo ya that is ya county.
Yeah. Mm-hmm. Governor.
So hiyo ndio mambo ambayo iko hapa na watu, na tulisema this is also part of the public participation.
Yeah, it is.
So watu wasisema hawakupewa nafasi. Ndio hii imetangazwa hapa, na pia kwa the Kenya Gazette pia najua ilikuwa imetangazwa pale.
Wamepatiwa. Mm-hmm. Mm-hmm.
So people should go, and also if you kama hautaweza kwenda, you can also send your memorandum. Ukienda pale that is kwa Kwa website ya that is our Kenya Parliament. Utaweza kupata hiyo form pale, utajaza, submit your submission, then tungojee tuone vile mambo yatakuwa baadaye.
Yeah, and on the last page of my Daily Nation.